Kama lakini utakumbuka kwa lipi? Je, kwa mema au kwa mabaya? Ukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Diotrefe muasi, kusema pale huyu anazungumza ni mtu mkubwa sana ambaye anaheshimika, ambaye ndo alikuwa ni mtume wa mwisho kuja kufariki. Sikia anachokisema waraka wa tatu wa Yohana. Usio kasema waraka wa tatu wa Yohana mstari wa sura ya mstari wa kwanza mstari wa 9, waraka wa tatu wa Yohana anasema, naliandika kanisa neno la lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yenu kwa maneno maovu, wala atoshwi na hayo, ila yeye mwenye hao wakaribishao hao ndugu na wale watakao kukaribisha huwazuia na kuwatoa katika kanisa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakadiotrife wako hapa? Wakadiotrife mpo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani yeye watu walikuwa wanafanya mema, wanakarimu watu, wanawazuia wasifanye, lakini wenyewe wafanye nini? Hawafanyi. Kwa hiyo wanasema labda ndio hivyo, hata wale wanaahidi mimi nitatoa carpet, unazuia, anakuwa kiherehere. Yaani hapa maana yake ni kiherehere. Wapo anakuwa kiherehere, anasema nitatoa, alafu kumbe hamna kitu. Kwenye harusi mtasema mimi nitatoa keki, alafu unakuta kumbe hamna chochote. Niliuliza siku moja msiba mmoja ambaye alifariki ni mume wa mchungaji. Alafu akatokea mtu mmoja akasema, kuanzia leo bwana, mimi watoto wa marehemu na chakula chote nitakihudumia mimi. Kila mtu akaanza kunung'unika. Sasa wewe kama umesema, maana yake unafunga mlango wa watu wote. Wewe mwenyewe hata kuwa tajiri kiasi mara nyingi, kuhudumia tu familia yako imekushinda, ukiingiza na hii nyingine. Sasa kama kwa hiyo amesema pale, amejitia kimbele mbele, kwa hiyo amezuia watu ambao wangefanya, lakini yeye mwenyewe kwa hiyo baadaye yule mama anafanya atakumbuka, namkumbuka Diotrefe, kama asingesema leo hii hapa ningekuwa nasaidiwa. Kwa watu walio wanasaidiwa, kumbe hapo ndio walikuwa wanafanya hivyo. Unataka kufanya kitu kwa ajili ya mchungaji, ukamwambia ah, mimi nitafanya, ah, mimi nitafanya. Kwa hiyo ndio hao. Kwa hiyo Diotrefe alifanya, alikuwa kimbelembele, alizuia wale wanataka kufanya. Unajifanya kielele sana wewe, kila siku kanisani. Unaona hao watu, kwa hiyo wanazuia, kwa hiyo wanakumbukwa kwa mabaya. Wako watu kama wako kanisani na unaweza usiwatoe, lakini wao wanawavunja moyo wengine. Ukiwa kanisani wanasema kwa mchungaji anakumbuka tu hapa Diotrefe, Diotrefe jamani. Unaweza kushangaa watu wakaja kanisani, Diotrefe alishapita. Diotrefe alishawaambia. Kuna mtu alikuwa anafagia kanisa, Diotrefe ameshaenda kumwambia wewe una kimbelembele au mimi nitafanya. Diotrefe atakumbukwa kwa hayo anayoyafanya. Sasa mkumbuke Diotrefe, sababu alikuwa kimbelembele na alipinga maneno yetu. Sikiliza, anayeongea hapa nani? Yohana, ambaye nani? Ni mtume. Haleluya. Kaandika vitabu ambaye kwa yuko kifuani kwa Yesu. Kwa sababu mimi Bwana, kwa hiyo usema, kwa hiyo imani pasipo matendo ifanye nani? Imekufa. Jamani, hatuna kwa Diotrefe kanisani. Mbona mtaka kusema?
Wapo.
Wakati Diotrefe wapo. Hakuna atakayesema nipo. Siku zote anakuwa ni wapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe usivunjike moyo. Fanya kile Mungu amefanya nini? Amekwambia kufanya. Lakini walikuwepo tangu enzi zile. Kwa hiyo kuna watu watakumbukwa watakumbukwa kwa mabaya waliyotenda. Wewe utakumbukwa kwa lipi? Ndio Bwana barikiwe sana. Watu wengine ni watu watakaokumbukwa kwa kusababisha wengine matatizo. Yaani wao ni wanaingiza watu wengine kwenye matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakumbukwa kwenye Wafalme ule Wafalme wa Pili sura ile ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Wafalme wa Pili, twende pale. Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Asema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe